Nilikuwa nafuatilia press za wapinzani saa nyingine, sina sababu ya kuwataja majina, unakuta mtu anamtaja mkuu wa chombo kwamba amehusika. Hivi ukiitwa ukaambiwa umesema mkuu wa chombo kahusika, tunaomba uje utueleze huyu mkuu wa chombo kahusikaje na utupe ushahidi. Wanaanza kulialia, oh, wanatuonea, wanatukamata. Wewe umesema huyu bosi wa chombo fulani kahusika, toa ushahidi kama kahusika. Kwa hiyo wakati mwingine kwa sababu wana platform za kuropokea na kuongea maneno mabaya, wanataka kuchonganisha vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, wanataka kumchonganisha rais wetu na raia, jambo ambalo sio zuri sana. Kwa sababu kama mjui, kwa sisi ambao tumefuatilia siasa za nje na ndani, ukitaka kuiangusha serikali, ukimwataki namba moja, ukaataki vyombo vya ulinzi na usalama fluently, unaweza ukaiangusha serikali. Sasa wakati mwingine mimi huwa nahisi hawa wapinzani wanatumwa. Kwa sababu kwa nini nyinyi mnaataki vyombo vyetu vya ulinzi tu, na wakati mnawaataki nyinyi mko salama?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ukitafakari sana, tukisema kwamba haya matukio ya utekaji na kupotea hata Marekani yapo, hata Uingereza yapo, hata Israeli huko. Leo Israeli wanawaua Wapalestina bila hatia. Ni mfano ambao tunatoa. Yaani Palestina, wakina mama wa Palestina na watoto wa Palestina wana haki ya msingi ya kuishi kwa mujibu wa sheria za kidunia. Wana haki ya msingi ya kuishi. Kwa hiyo matukio haya yapo. Niliwahi kusema siku moja hapo nyuma kwamba Uingereza ambapo kuna hiyo Scotland Yard, kuna mtoto aliwahi kutekwa, mpaka leo hawajampata, 2011 kama sikosei. Mpaka leo hajapatikana. Na hiyo tume imeundwa mpaka leo inafanya uchunguzi tangu 2011. Kwa hiyo Marekani karibu watu 317 kwa lisaa wanakutana na matukio hayo. Katika hao 317, 117 wanauawa kabisa, yani wanapotea. Waliobaki wanakuwa ni majeruhi, wanakuwa ni vilema. Hiyo ni Marekani yenye security ya hali ya juu sana duniani pamoja na Uingereza. Kwa hiyo unapomshambulia Mheshimiwa Rais wa Tanzania kulingana na haya matukio, hahitaji kushambulia. Mimi nadhani tushauri zaidi. Kwa sababu ulinzi wa Watanzania uko mikononi mwetu sisi sote. Pamoja na kwamba katiba ya nchi kuna watu waliopewa mamlaka ya kuhakikisha kwamba raia wetu wa nchi yetu wanakuwa salama masaa 24. Kwa mujibu wa katiba kuna watu waliopewa hayo mamlaka. Lakini ulinzi wa Mtanzania unaanza kwako mwenyewe. Kwako mwenyewe. Yaani kama Mtanzania lazima uangalie. Unapokuwa unatembea mbele, unaangalia kulia, kushoto, mbele na nyuma. Ukienda hatua 10, unaangalia kulia, kushoto, mbele na nyuma. Ni wewe mwenyewe na familia yako. Kuna matukio ya watoto wadogo kutekwa kama mtakumbuka. Dodoma kuna familia ya watoto watatu, mama na watoto wake wawili wakubwa tu. Waliuawa kikatili sana. Na jeshi la polisi kama sikosei limeshawatia mbaroni waliofanya hicho kitendo. Kwa hiyo sio kwamba vyombo havifanyi kazi, vinafanya kazi. Wanajitahidi kabisa kufanya kazi kulingana na uwezo tulio nao. Kwa sababu ukiangalia idadi ya Watanzania milioni 64 plus na idadi ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama hata robo hawajafika. Unapotaka kuwalaumu vyombo vyetu kwamba wamelala, angalia pia na idadi ya watu waliopo. Pamoja na kwamba katiba inawaamuru na kuamrisha wao kuhakikisha kwamba raia sisi wa Tanzania tunakuwa salama, mali zetu zinakuwa salama. Sasa nilikuwa nafuatilia press za wapinzani saa nyingine, sina sababu ya kuwataja majina, unakuta mtu anamtaja mkuu wa chombo kwamba amehusika.
Hivi ukiitwa ukaambiwa umesema mkuu wa chombo kahusika, tunaomba uje utueleze huyu mkuu wa chombo kahusikaje na utupe ushahidi. Wanaanza kulialia, oh, wanatuonea, wanatukamata. Wewe umesema huyu bosi wa chombo fulani kahusika, toa ushahidi kama kahusika. Kwa hiyo wakati mwingine kwa sababu wana platform za kuropokea na kuongea maneno mabaya, wanataka kuchonganisha vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, wanataka kumchonganisha rais wetu na raia, jambo ambalo sio zuri sana. Kwa sababu kama mjui, kwa sisi ambao tumefuatilia siasa za nje na ndani, ukitaka kuiangusha serikali, ukimwataki namba moja, ukaataki vyombo vya ulinzi na usalama fluently, unaweza ukaiangusha serikali. Sasa wakati mwingine mimi huwa nahisi hawa wapinzani wanatumwa. Kwa sababu kwa nini nyinyi mnaataki vyombo vyetu vya ulinzi tu, na wakati mnawaataki nyinyi mko salama? Kwa sababu mnawashambulia, lakini nyinyi wenyewe pia mko salama kama vyombo vya ulinzi vinavyofanya kazi yake. Wapinzani wako salama, raia wako salama, lakini kuna matukio ambayo ni ya kuogopesha yapo, ya kuogofya yapo, na hatuwezi kukataa. Kwa mimi nachoona ukweli kama Mtanzania, kwanza sifurahii na namna wanavyomshambulia kiongozi wetu mkuu, lakini pia ninakubali kwamba mambo haya sio mazuri. Sio mazuri. Na ni mambo hatarishi, ni mambo ambayo hayapaswi kuyaunga mkono hata mara moja.
Lakini inaonekana wanamshambulia rais kwa sababu mbalimbali. Sababu ya kwanza ni kwamba misimamo inachelewa kutoka, kauli zinachelewa kutoka na serikali inaonekana kama inafumbia macho masuala haya. Lakini sababu ya pili, kwa nini wanaotekwa na kukamatwa ni watu wanaohusika na vyama vya upinzani ikiwemo Chadema? Lakini jambo la tatu ni kwamba pale wanapotaka kudai haki zao, hususan hivi karibuni walitaka kuandamana lakini wakazuiliwa. Hiyo nayo ilitengeneza maswali kwamba huenda vyombo vya usalama na serikali inahusika katika matukio hayo, ndio maana haitaki mambo haya yaonekane yakizungumziwa.
Naomba nikuulize swali. Hapa nimekuambia pale awali, Dodoma kuna mama na watoto wake wawili walivamiwa wakauawa kikatili, na jeshi la polisi immediately limeshawakamata hao wahalifu. Walikuwa ni wapinzani wale? Wale walikuwa ni wapinzani. Kuna watoto wanauawa wadogo wa miaka 5, 10, 15. Kuna albino yule mtakumbuka wa Bukoba kule aliuawa na watu wakiwemo wengine, ni aibu kuwasema wale ni wapinzani. Kuwa mpinzani haimaanishi kwamba wewe sio Mtanzania. Katiba haibagui kwamba wewe ni mpinzani, huyu sio mpinzani. Katiba haibagui. Na wanajaribu kuonyesha dunia kwamba wanaotekwa na kudhalilishwa ni wapinzani. Sio kweli. Nimekutolea mfano matukio ya Dodoma tu ambayo nyinyi mnayajua kama waandishi wa habari. Katika yale matukio yaliyotokea Dodoma, wapinzani ni wangapi? 99% ni raia wa kawaida ndio wanaofanyiwa vitendo hivyo. Ukienda Arusha kule kanda ya kaskazini, watu wanauawa, watu wanatekwa, sio Chadema. Na mimi ninachokuhakikishia, wako hata wana CCM humo, wako hata ACT wako humo. Kwa mfano yule askari aliyopotea kule Zanzibar karibuni, yule ni Chadema au ni ACT Wazalendo au ni CUF? Yule askari aliyotekwa karibuni hapa kule Zanzibar na ndani ya siku mbili akaokotwa amefariki, yule ni askari wa jeshi la polisi. Yule naye ni Chadema. Kwa hiyo hizi ni dhana tu kutaka kuichafua serikali, serikali ya rais wetu ionekane kwamba inadili na wapinzani. Lakini mimi nakuhakikishia ndugu mwandishi wa habari, wanaopotea na kutekwa na matukio mbalimbali sio wapinzani tu, ni Watanzania. Na mimi kitu ambacho wanasikitika ni kutenganisha kati ya Watanzania na wapinzani. Mpinzani ni Mtanzania na huwezi kumtenganisha mpinzani na huyu mwingine. Wote ni sawa tu, wote ni Watanzania. Mimi nadhani tutumie lugha kwamba hawa ni Watanzania na wana haki za msingi kulindwa kwa mujibu wa katiba yetu na sheria zetu. Sasa huwezi kusema kwamba ni wapinzani tu, matukio yanatoka nchi hii, wote wanapata shida hayo. Nime review kuanzia miaka iliyopita, tawala zilizopita, Na sasa niliishia awamu ya 4, awamu ya 5 kama utakumbuka, tulikuwa na mwandishi wa habari yule wa Mwananchi alikwenda kule kama sikosei Rufiji na Kibiti wakati kulikuwa na uvamizi wa magaidi. Na wakati mwingine mimi nyinyi waandishi wa habari lazima mjue, awamu ya 5 wakati inaingia tu madarakani ilikutana na kikwazo kimoja cha hatari vibaya sana. Magaidi wale waliopitia Msumbiji walikuja mikoa ya kusini, waliua watu wengi, lakini vyombo vya habari havizungumzi. Na waliouawa polisi walikuwemo, vyombo vyetu vingine vya ulinzi walikuwemo, raia wetu wasio na hatia, kina mama wajawazito na watoto waliuawa, lakini hakuna mwandishi wa habari anayezungumza. Yeye anazungumzia yule mwandishi aliyepotea tu. Basi. Mwandishi alipotea alikuwa ni mmoja, waliokufa pale ni zaidi karibu 300 400. Wakiwemo polisi, wakiwemo vyombo vyetu vingine, mpaka majeshi ya nje yalikuwepo. Kwa hiyo wakati mwingine kama waandishi wa habari na kama raia wa Tanzania tutangulize uzalendo mbele. Uzalendo ndio jambo la msingi katika taifa letu. Nchi hii hatuwezi kuja kufanyiwa uchunguzi na Scotland Yard. Unapoleta Scotland Yard maana yake uviamini vyombo vyako ambavyo kwa miaka zaidi ya 60 plus wamefanya Tanzania kuwa moja, kuwa tulivu, na wamekuwa wanasaidia hata mataifa ya nje. Kama mtakumbuka, Tanzania ni moja ya nchi ambayo ina mchango mkubwa sana katika kuleta amani ya mataifa ya nchi za wenzetu, SADC, EAC, na hiyo inatokana na mahusiano mazuri ya mwanzilishi wa taifa letu la Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na wenzake kina Rashid Mfaume Kawawa, ambapo walitengeneza utaratibu wa ili Tanzania iwe huru fuli, lazima nchi majirani zetu kama Namibia, Msumbiji, Afrika Kusini na wapigania huru wengine wawe huru, na kambi zao zote ziliwekwa Tanzania. Kwa hiyo ushirikiano wetu na nchi zingine ulijengwa na waasisi wa taifa letu. Ndio maana majeshi yetu utayakuta yako Lebanoni, utayakuta yako Kongo, utayakuta yako Afrika ya Kati, utayakuta yako Somalia. Kila mahali vyombo vyetu vya ulinzi vipo kwa maslahi ya nchi yetu na kwa sababu misingi iliyowekwa na waasisi wetu ilikuwa ni hivyo. Kwa hiyo huwezi kulaumu tu kwamba vyombo vyetu vinafanya. Hapana, ifikie kipindi vyombo vyetu vya ulinzi na usalama pia tuvipe kongole lake kwa mambo mema yanayofanyika. Hizi changamoto za utekaji, watu kuuawa ni mambo ya kawaida. Ingawa tukisema kawaida wengine wanakushambulia. Yaani huyu kuuawa na kutekwa naona kawaida. Hapana. Hakuna mtu anayeweza kuona tukio la kuuliwa mtu likawa ni la kawaida. Lakini wakati mwingine pia lazima tuone kwamba kifo kipo na kila mwanadamu ameumbwa atakufa kwa njia ipi. Kuna wanaokufa kwa njia ya vita, kuna wanaokufa kwa njia ya magonjwa, presha, kisukari, kugongwa na magari na vitu kama hivyo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,